Asifiwe wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nishauri kwa watu wote wanajifanya waombaji, kwa watu wote wanaojifanya wana uwezo wa kuombea watu wengine, kwa sababu nakuwa naona wanafanya vitu tofauti na jinsi mimi nilivyoelekezwa na Mungu aliye hai, na jinsi mimi nilivyoelekezwa na El Elyon God Most High. Kitu cha kwanza, wewe kama umeitwa na Mungu uwe muombaji wa kuombea watu. Cha kwanza, chukua madhaifu ya ule mgonjwa, chukua madhaifu ya ule mtu, wewe uyafanyie kazi, kwa sababu anayekulipa ni Mungu aliyekuita, anayekulipa ni Mungu aliyekutuma. Unaona? Kwa sababu kazi ya Mungu sio rahisi, kazi ya Mungu sio mchezo. Sasa watu wengi naye waona mara nyingi au naye wasikia, ila kwenye makanisa au kwenye mtandawazi, unaona, unakutana mtu anakuja na kuambia, bwana, naomba unisaidie kwa maombi, halafu wewe unajifanya mhanga, unajifanya mtu wa juu, lakini unafeli kwenye muda wa kumwombea. Unakutana watu wengi wanasema kwamba, oh, nimeona wewe una mapepo, una mapepo hapo huwezi kupona, oh, una mapepo sijui hivi. Sasa wewe umeona una mapepo, umeonyeshwa na mapepo, si wewe uyaombee yamtoke? Wewe ndo umepewa uwezo wa kufukuza yale mapepo ili yeye apone. Akishapona atashuhudia watu wengine ameona mkono wa Mungu. Kuna watu wengine nao wanakuja akikuombea na kuambia, oh, amekuombea mara ya kwanza, mara ya pili, oh, unajua nini? Huwezi kupona kwa sababu huna imani. Munisikilize hayo maneno. Huwezi kupona kwa sababu huna imani. Na wewe umejifanya muhanga wa kuombea watu. Wewe kama hana imani, inawezekana hana imani kutokana na watu wamemrudisha nyuma. Inawezekana hana imani kutokana na matendo au majaribu amepitia. Au inawezekana hana imani kutokana na watu wengi wamevunja imani yake. Sasa wewe unayeombea watu, inabidi uchukue madhaifu yake, inabidi uchukue msalaba wake, wewe ukafanyie kazi, wewe ukafunge na kuomba, wewe ukalilie Mungu aliye hai, ulilie huo Mungu aliyekutuma wewe, ule mtu apone. Hiyo ndo kazi mmepewa kwa watu wanayoombea watu. Usiseme oh, ni yeye, oh, hana imani, oh, sijui nini, oh, nimeona na mapepo. Wewe umetumwa ufanye nini? Hivi wafugaji wa kondoo, ukiwa kwenye msitu, ukiona simba inakuja kuchukua ule mfugo wako, je, utakimbia au utapambana na ile simba ufukuze ili isichukue nini, isichukue ile nani, ule mfugo wako? Hiyo ndio mambo ya kuchunga kondoo, kuchunga mifugo. Sasa wewe umeitwa uchunge kondoo za Bwana. Huwezi kuruhusu simba ichukue kondoo wakati unaiona. Sasa watu wengi wamejiita eti ni waombaji, hawafanyi kazi inavyopaswa, inavyotakiwa. Mimi nikiombea watu na hakikisha wamepona, na hakikisha wamebarikiwa. Nachukua muda napanda kwenye mlima kwenda kumlilia Mungu, nafunga na kuomba ili wale wapone, ili wale wabarikiwe. Halafu watu wengine wanasema oh, kila mtu atajua na Mungu wake. Je, wewe umepewa kazi gani? Ufanye nini? Sasa kuanzia leo kama wewe umeitwa na Mungu, fanya kazi uliyoagizwa. Sio kazi mchezo, ni kazi ngumu sana. Ndio maana kuta watu wengi wanasema oh, nipe hela, oh, sijui Mungu ametuma unipe hela.
Kwa sababu hapendi kufanya kazi ya Mungu inavyotakiwa, kwa sababu anajua ni ngumu. Sasa anaweka tamaa mbele. Kuna watu wengi wameliwa hela na wachungaji, kuna watu wengi wameliwa hela na watu wengine. Mioyo wanatembea, mioyo imeshavunjika. Je, wa kuwatia moyo ni nani? Ni Mungu na wewe uliyeitwa na Mungu. Hapa nasema oh, imani zao hawana imani. Oh, sijui wana mapepo. Oh, sijui nini. Wewe chukua kazi hiyo uliyopewa na Mungu. Fukuza hayo mapepo, fukuza ugonjwa, yeye apone. Yeye ndio atatoa ushukurani, ndio atatoa ushuhuda kwa watu wengine. Kupitia Prophet James nimepona, kupitia mchungaji sijui nani nimepona, kupitia fulani nimepona. Mwache mambo ya uchezo kwa kazi ya Mungu. Kitu kingine tena wanayerudisha watu nyuma ni hawa wachungaji, hawa viongozi ndio wanarudisha watu nyuma. Mtu anakuja anamwambia, baba mchungaji, mimi nina matatizo. Matatizo gani? Hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, wewe huingii kanisani kwangu, siwezi kukuombea. Mwingine, oh, wewe sio muamini wa kanisa langu, siwezi kuombea. Je, watuonyeshe maandiko sehemu gani Biblia inasema kama huingii hiyo kanisa huwezi kuombewa? Mbona mimi naombea watu tofauti? Mbona naombea watu kutoka madini tofauti? Yale ni madini, yale ni makanisa. Tutabaki kuwa watu. Hakuna andiko linabadilisha. Sisi ni wanadamu, itabaki kuwa wao, tutabaki kuwa wanadamu. Sasa ninyi viongozi wa madini, ninyi wachungaji, ndio mnavunja mioyo ya watu. Kama mtu anakuja, msaidie maombi, msaidie maombi. Usiseme oh, haingii kanisani kwangu, haingii dini kwangu, sijui nini. Ndio maana watu wengi siku hizi mioyo yao imevunjika, imevunjwa na nini? Halafu mnaanza kuwahukumu, oh, hamkuji kanisani tena, hamkuji kuchangia neno la Mungu. Watakujaje wakati ninyi viongozi hamwasaidii? Ninyi viongozi hamwasaidii. Na mtu yeyote anayekuja na shida, bwana nisaidie, oh, muda wangu bwana, lazima muda wangu ni 500,000. Oh, kuongea na wewe. Kuongea. Je, watakuwa na imani tena? Wakati mmeweka kwa mambo ya Mungu, neno la Mungu mmelibadilisha biashara. Je, watu watakuwa na imani tena kivipi? Kwa nini mnavunja mioyo ya watu wakati mnasema mmeitwa na Mungu? Kwa nini mnaanza kuhukumu watu? Oh, hukuji kanisani. Utakutana na mtu anakuambia, oh, ule ni mlevi, hana upendo. Ule ni mvuta bangi, hana. Lakini mimi tangu nizaliwe, mimi Prophet James, sehemu watu wana roho mbaya, watu nafiki, watu wachawi wengi wamekusanyika ndani ya makanisa. Wenye roho mbaya utakuta kanisani, wizi utakuta kanisani, wachawi utakuta kanisani, sijui na kadhalika, makorokoro yote unakuta kanisani. Sasa hayo ni makanisa aina gani? Mjue kwamba siku hizi kuna madhabahu ya uchawi, kuna madhabahu ya uchawi, kuna madhabahu ya kishetani. Kuna wengi wameshajiwekea mambo ya matambiko kama Mungu wao. Wengi wanaabudu mambo ya ukoo. Je, hao watu watakuwa na huruma na watu wengine? Maskini ya Mungu, wewe mwamini sana kanisani, uombe ubarikiwe. Utakutana umeenda vile vile, umerudi vile vile. Sasa ninyi viongozi na ninyi mnajifanya mnaombea watu, mchukue hiyo kazi mliopewa muifanye sahihi. Hakuna andiko nasema wewe akutolee hela. Hakuna andiko linasema kwamba wewe ukimwombea mtu mpaka awe ni ule muamini wa kanisa wako, kanisa lako. Alipo. Alipo. Ninyi mjirekebishe. Watazamaji mnaoniangalia mimi, Au mnayenisikiliza mimi, mchungaji yoyote atakayekuja anakuomba hela eti akuombee au kuongea naye mpaka kumlipe, huyo hajatumwa na Mungu, huyo ni agent wa shetani. Muombaji yoyote atakayekuja anaanza kuambia umpe mshahara umlipe, hajatumwa na Mungu. Muombaji yote hayuko tayari kuchukua madhaifu yako, kuchukua msalaba wako, akauombee, afunge na kuomba ili we upone, huyo hajaitwa na Mungu. Mimi nimeitwa na Mungu aliye hai. Ndio maana nawaambia jinsi vinakuwa. Aliyechaguliwa na Mungu aliye hai ni mtu anakubali kubeba msalaba ya watu, ni mtu anakubali kuchukua majukumu yao, madhaifu yao, anaenda kufunga na kuomba na kumulilia Mungu ili kondoo za Mungu zibarikiwe, kondoo za Mungu zipone. Yeye ndo kazi yake ya kufanya, kumulilia Mungu, kumuita Mungu ili kondoo zake zipone. Mtu yoyote akubali kuchukua madhaifu yako, hajaitwa na Mungu. Mtu yoyote atakwambia kwamba oh, imani yako ni ndogo, huna imani ndio maana uponi. Huo ni uongo. Yeye ameionaje? Kama ameyaona, yafanyie kazi sasa. Ndio hiyo kazi umeitwa na Mungu, umepewa na Mungu, ifanye. Kwa nini watu wanapenda vitu rahisi rahisi? Hakuna kitu kizuri kinatoka kwa Mungu, kitu cha rahisi. Unalia hujapigwa, unafunga hujatumwa na mtu, ili kondoo za Mungu zipone. Sasa ninyi mnaanza kucheza hapo, unasema oh,
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.